Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, waheshimiwa viongozi wote wa kanisa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa Mbunge, naomba kwa sababu itifaki ni ndefu sana, naomba viongozi wote waamini kwamba itifaki imezingatiwa. Mimi naitwa Henry Obedi Mejoli, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya Ikiding'a, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Nimesimama hapa kwa niaba ya bodi kwa sababu ndugu yetu na kaka yetu Ngarabali ni mjumbe wa bodi yetu. Hivi karibuni tulisafiri naye kutembelea wizara mbalimbali pamoja na wajumbe wenzetu kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu, na safari yetu hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa, na Mheshimiwa mbunge yuko hapa ni shahidi, na alitupa ushirikiano mkubwa sana katika safari hiyo. Pia mimi ni memba wa familia hii, kwa sababu watu wengi hawajui kwamba Mheshimiwa Ngarabali ameoa kwenye boma letu. Kwa hiyo mimi ni shemeji na ni mkwe. Ndio maana huwa tunashirikiana naye sana na kuvumiliana. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, naomba uniongezee dakika moja tu ili niweze kutoa ushuhuda. Sisi wote kama ambavyo wote mlioko hapa tulipokea kwa masikitiko habari za msiba wa bibi. Ni rahisi sana kusema bibi ameishi miaka mingi, kwa hiyo amepumzika. Tunajua wote ukweli ni kwamba tukimpoteza mmoja wetu, awe mzee, awe mtoto, awe kijana, tunasikitika. Na mimi najua kwa sababu chanzo cha misiba mingi mwanzoni, ishara ya msiba ni kulia. Kama tungekuwa tunafurahi, kwa nini tunalia? Tunalia kwa sababu tunasikitika kumpoteza mwenzetu. Mimi nimesoma Uswisi, nikapata bahati na wanafunzi wenzangu kwenda nchi inayoitwa Ivory Coast. Kule kuna fani profession inayoitwa pleurez. Pleurez kwa wale wanaojua Kifaransa maana yake waliaji. Wanalia kwenye msiba na wanalipwa. Sisi tunawalipa IMC, lakini kule wanawalipa watu wa kuja kulia kwenye msiba. Ni profession. Sasa naomba tu niseme kwamba ni masikitiko makubwa, lakini nitoe ushuhuda mmoja. Tulikuwa tunaongea jana na Mheshimiwa Ngarabali. Alikuwa wakati msiba huu unatokea, alikuwa amesafiri kwenda Dodoma, na ndugu yangu Shepu aliponiambia habari za msiba, nikamwambia huyu mzee anajua, maanake huyu mzee alikuwa Dodoma. Akaniambia huyu mzee amefika saa 11. Nikajua basi. Na sababu gani nilikuwa nasema hivyo? Kwa sababu ni ngumu kumweleza mtu kifo cha mama yake, sio rahisi sana. Na yeye akatuambia jana, wakati ameenda safari hiyo alimsindikiza rafiki yake anaitwa Dr. Raji kwenda kumzika shemeji yake. Akasema, niliomba Mungu mama yangu asiondoke bila mimi kuwapo. Na baadaye akaambiwa na rafiki yetu mwingine anaitwa Chris Yamad, akaambiwa, mheshimiwa, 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 sikilizeni jamani. Chris Yamad akamwambia, mama yangu amekufa nikiwa na miaka 13. Akamwambia, wewe umemlea mama yako mpaka ana miaka 106 na yeye amekulea, kwa hiyo mshukuru Mungu.
Yetu ya sekondari ya Kidinga tunafaulisha sana